Sont les poseurs du fondement, les poseurs de la doctrine, les bâtisseurs de la doctrine. Ba apôtre njo wenyewe waliweka msingi ya nini?
Ya kanisa.
Ya kanisa. Manabii haiko bakutabiri. Le ministère prophétique ici haiko hawa banabii bakuzunguruka na kuvala makanzu ase ni banabii. Wale ni banabii ya karama, karama ya Roho Mtakatifu. Haiko manabii ya huduma ya kufundisha. Hawa manabii wao kazi yao ni kufundisha. Gisi niko nafundisha hivi. Waevangeliste haiko watumishi ya mapasteur na haiko wajene. Juu mu makanisa yetu ya waporo wenye wanakuwa ba evangeliste haiko ba papa, ni ba jeune garçon.
Ba jeune.
Na vya kufurugana sasa maisha ingiza na bafi desordre naingia mpaka na bafie nao wanaingia mu evangelisme, wanakuwa nao ba evangeliste, evangeliseze, pastoresse, apotresse, doctoresse havikuwake mu Biblia. Kusudi kanisa ikuwe perfectionné, tuko na besoin ya baapôtre, tuko na besoin ya baprophète. Hapana baprofete ya kusisimuka na akiingia tu mkanisa anatuma nyimbo, niko ninaona, naona, naona, naona. Ni karama. Me haiko profete wa huduma, haiko profete, iko profete wa karama, wanaita prophète don spirituel. Mais le prophète ministre de la parole ni yule mwenye anayua kufundisha. Mafundisho ya nini? Profete anafundisha nini? Profete anafundisha injili ya Yesu akileta vilivyofichwa. Anafundisha hasa vitabu vya kinabii. Ni mwalimu wa kutufundisha vitabu vya kinabii. Parmi les livres prophétiques mu Bible, spécialité yabo ba prophète ministre, ils enseignent sur les événements prophétiques de la Bible et les livres prophétiques. Banatufunulia mambo ya nyakati. Anazungumza juu ya kitabu cha unabii ya Danieli, ya Hezekia, ya Yeremia, ya Isaya, ya Ufunuo, ya Malaki. Vitabu vyote vyenye vinaitwa des livres prophétiques et les messages prophétiques, parce que apôtre Paul naye analeta des messages prophétiques. Sawa, anasema katika Timothée 4 anasema nyakati za mwisho kutatokea hiki na hiki. Anasema mude Timothée 3 verset 1 anasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Maana iko na prophétiser, iko na annoncer vitu vitakavyokuja. Mungu alimtumia kama nabii. Sasa mwalimu nabii ambaye tunaita ministre prophète haiko wakukuya kututabiria, ni wakuja kutufundisha unabii wa Biblia. Tuko nabo?
Ni wachache.
Nauliza, tuko nabo? Mlishaona mkanisa benye anakuya na seminari ya kuwafundisha kitabu ya Danieli, anawafundisha kitabu ya Ufunuo, ule njo nabii. Na haijalishi kama anaweza kuwa pia na karama ya kunaba, anaweza tabiria pia watu, kuleta ma message prophétique juu ya maisha ya watu kanisani. Mais mission yake haiko kutabiria watu, ni kufundisha watu unabii wa Biblia. Evangeliste ni kwenda kutafuta manafsi, fardo yake batu waokolewa. Na kihubiri mkanisa, kifundisha mkanisa ni kugusa zambi za wanadamu. Ndio wanaita message évangélique. Le vrai évangéliste ni mwenye anagusia mazambi za watu ili watengeneze wageuke, na aende kule nje pia annoncer bonne nouvelle kwa ajili ya wokovu wao. Pasteur ni berger, ni wa kupetri, iko na fimbo ya kuchunga, anapigaka fimbo na anakusanya, iko na compassion des âmes.
Mwalimu. Mwalimu, sema mwalimu. Haiko mwenye alisoma masomo wakampatia cheo ya doctorat théologique. Asema huyu ni daktari ya teolojia. Hapana. Ni capacité si naturelle de la parole de Dieu ambayo Mungu Yesu mwenye alitoa huduma anampatia azungumuze si la doctrine. Gisi niko nazungumza hapa, domaine ya daktari mkanisa, yeye ni kuwafungula mémoire mujue doctrine ni nini ya kanisa. Ndio wanamuita nini? Docteur ya parole. Haiko wa kupapayuka papayuka. Anajua ubatizo ni nini, Sainte Cène ni nini, l'enlèvement ni nini. Anazungumza si les enseignements doctrinaux de l'église, la foi des apôtres c'est quoi. Yeye njo anakuya ni aka ka kidole kanasukula, ana doktere wa huduma akikuwa mkanisa anasukulaka batu bajue neno kweli. Pana bakupapayuka papayuka. C'est pourquoi tous les cinq biko utile mkanisa.
Yes.
Hii leo niko natumika sawa apôtre, natumika sawa pasteur, natumika sawa évangéliste, natumika sawa docteur. Sawa. Mais jina yangu na huduma nilionayo ni ya utume, na niliwaambia kanisa ikikosa mtume maana yake haianza. Papa hivi unasema nini?
Niko na swali juu ya neno unasema kanisa yenye haina mtume haiyaanza.
Haianza juu hayatia wa fondation.
Sasa akakuya anakuwa invité, eske wanaweza shika tu ile nani ile msingi yenye aliongea pale?
Bakiwa wanajua role yake ye mtume, kama anakia kuwasaidia apoze fondement ya ile église, batakuwa wamesaidia.
Eske na kaenda wanaweza ishika?
Isinjo mimi nasema kama wanajua role yake, samani yake na mission ya apôtre, akifika mkanisa walimuita na anakia kuwafundisha kama vyenye aliwafundisha banajua ndio kweli vyenye wanapaswa tembelea, manake watatembelea mwa ile vyenye aliwafundisha na bakuwe sasa na base ile banaita fondation ili waendelee mbele.
Zamani yake.
Mais kama wanavitupa akishaenda hapa kupokea kitu. Mama nabii.
Nataka saidia kaka kwa ile jambo ya kusema ya kwamba kanisa wanaita mtume. Mara kanisa wakaita.